Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Kaijage, Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, pamoja na wajumbe wengine wote wa Tume ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Mbarouk, waheshimiwa wenye viti na viongozi mbalimbali wa vyama mliohudhuria hapa, Mheshimiwa Jaji Mutungi, msajili wa vyama vya siasa Tanzania, waheshimiwa manaibu waziri na mawaziri mliopo, waheshimiwa makatibu wakuu, mwanasheria mkuu wa serikali, DPP, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali wengine mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu Mahenge, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mliopo, waheshimiwa viongozi wa dini pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa sala na dua mlizozitoa leo. Watumishi wengine wa serikali mlioko hapa, makamanda wa jeshi la wananchi, vijana wa jeshi la kujenga taifa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi. Awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana mahali hapa leo. Aidha, napenda nimshukuru sana mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Mstaafu Kaijage kwa kunialika pamoja na wizara husika katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa ofisi ya makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inajulikana kama Uchaguzi House hapa Ndejengwa, Dodoma, ambazo ujenzi wake ninaambiwa mpaka sasa hivi umegharimu bilioni 16.8. Nilikuwa namwangalia mtani wangu aliyekuwa anaongoza nyimbo hapa, mtani wa Kigogo, alikuwa anaimba anazungumza, alipopewa hela tu akaacha kuzungumza na kusema. Hapo unaweza ukajua watani zangu Wagogo wanavyopenda pesa. Wagogo wanapenda pesa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ushahidi leo umejidhihirisha wenyewe kwamba watani zangu wanaipenda pesa. Lakini nawashukuru sana kwa nyimbo nzuri walizoimba na maadili na maneno mazuri ambayo wameyazungumza hapa, wakieleza kwamba sasa makao makuu ni Dodoma. Nawashukuru sana waimbaji. Lakini pia nipende kuwashukuru sana wananchi wa Dodoma na viongozi wa Dodoma ambayo imewapendeza kutukaribisha hapa, lakini pia walioweza kutusaidia na kuweza kupata jengo hili kwa sababu walitoa ardhi. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Kwa kunialika, lakini ujenzi wa ofisi hizi za makao makuu ya tume hapa Dodoma sio tu umependezesha mandhari ya jiji la Dodoma, lakini pia umesogeza karibu huduma za tume kwa wadau wake. Kama mnavyofahamu, Dodoma ni makao makuu, lakini pia ni katikati ya nchi yetu. Hivyo basi, kwa kujengwa ofisi hizi hapa Dodoma itawarahisishia wadau wa uchaguzi, hususan vyama vya siasa, kupata huduma mahali palipo bora zaidi. Waheshimiwa viongozi, tarehe 3 Juni 2016, mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji mstaafu Damian Lubuva alikuja Ikulu Dar es Salaam kunikabidhi bakaa ya shilingi bilioni 12 ambazo zilisalia kwenye mwaka wa fedha wa 2015-16. Lakini wakati akinikabidhi fedha hizo, nakumbuka aliwasilisha kwangu pia ombi la kutaka tume ipewe fedha ili kujenga ofisi zake. Nikajiuliza, amekuja na bilioni 12 pamoja na Kailima, bahati nzuri yuko hapa, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, kwamba wamesevu hela katika uchaguzi wa mwaka 2010, walibakiwa na bilioni 12 kwa sababu walibana matumizi vizuri, wakasevu bilioni 12. Walivyozileta zile fedha ilikuwa sasa nizikabidhi serikalini kwa Paymaster General zikatumike kwenye shughuli nyingine. Lakini hapo hapo Jaji Lubuva akawa mjanja, akaanza kuniingizia ombi la fedha. Kwa kutambua changamoto kubwa za ofisi iliyokuwa ikikabili Tume ya Taifa ya Uchaguzi, niliridhia ombi hilo. Hata hivyo, nilielekeza badala ya kujenga ofisi hizo Dar es Salaam, zijengwe hapa Dodoma, ambako ni makao makuu ya nchi yetu. Nafurahi sana maelekezo hayo yalizingatiwa, na leo tuko hapa Ndejengwa, Dodoma, kuzindua ofisi hizi ambazo kwa kweli zinapendeza sana. Hongereni sana tume. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza Tume ya Uchaguzi kwa kuweza kujenga ofisi zenu za makao makuu hapa Dodoma. Ofisi hizi ni za kihistoria kwa sababu tangu tume hii imeanzishwa mwaka 1993 haikuwahi kuwa na jengo lake. Imekuwa ikiishi kwenye majengo ya kupanga kwa muda mrefu. Shughuli zote zake zimekuwa zikifanyika kwenye majengo ya kupanga yaliyoko Dar es Salaam. Hivyo leo kufanikisha kuwa na jengo lao, hongereni sana Tume ya Uchaguzi chini ya uongozi wa Jaji Kaijage. Mmeingia kwenye vitabu vya historia. Naishukuru na kuipongeza pia Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kufuatilia kwa karibu ujenzi wa ofisi hizi. Lakini kwa namna ya pekee napenda nitumie fursa hii kurudia kumshukuru na kumpongeza Jaji mstaafu Lubuva ambaye chini ya uongozi wake aliweza kuokoa shilingi bilioni 12 ambazo ndizo zimewezesha ujenzi wa ofisi hii. Pamoja na kuzindua ofisi hizi leo, natambua kwamba ujenzi wa ofisi hizi umechukua muda mrefu. Mkataba wa awali wa ujenzi ulisainiwa mwezi Machi 2017. Ulitakiwa kukamilika mwezi Juni 2018. Hata hivyo, mkandarasi aliyepewa zabuni kujenga TBA alishindwa kukamilisha kazi kwa wakati na hivyo kulazimu mkataba wake kusitishwa mwezi Novemba 2019. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kuingilia kati na hatimaye kusitisha mkataba huu na kuwapa vijana wachapakazi Suma JKT.
JKT chini ya uongozi wa Brigadier General ni Major General Charles Mbuge wamefanya kazi nzuri. Hongereni sana vijana. Nataka niwaambie JKT, kila ninapotembelea miradi yenu madeni kwangu yanaongezeka. Sitawaacha, sitawasahau. Mumeonyesha ushujaa mkubwa, mumeonyesha uzalendo mkubwa. Majengo haya yanayojengwa, inawezekana tungeweka kandarasi yangekuwa na gharama kubwa. Mmejitoa kwa uzalendo mkubwa kuhakikisha mnatumia nguvu zenu kwa ajili ya kulijenga taifa lenu. Asanteni sana, hongereni sana, na mimi kama kiongozi wenu nitaendelea kuwa na deni kubwa sana ninyi mliofanya kazi hizi kubwa. Hamkulisahau taifa hili, nami sitawasahau katika ufalme wenu. JKT oye! Hivyo ninawashukuru sana. Lakini namshukuru pia consultant Chuo Kikuu cha Mbeya cha ardhi. Aha, yuko wapi kiongozi wa chuo kikuu? Hongera sana. Mmesimamia na kutoa michoro mizuri. Hakuna mtu angetegemea kwamba jengo kama hili zuri la ghorofa 8 likae hapa kwa Wagogo Kava. Lakini jengo zuri, mimi sijawahi kupita hapa. Nataka niseme ukweli. Nimefika kule nikaanza kuliona hili jengo, na limejengwa katika maeneo mazuri, imezungukwa katika milima mizuri. Hata kama utakuwa umekuja hapo umeshindwa, utasaini tu vizuri kama walivyokuwa na saini walivyopata zero wale wengine, kwa sababu mahali penyewe ni pazuri. Lakini kazi hii imefanyika kwa upendo mkubwa wa umoja wetu. Na mimi napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali ambao wamekuja katika shughuli hii. Shughuli hii ni yetu wote. Ndio maana nilipowaona wamekaa kule nilisikitika, nikasema hawa lazima tuje tukae nao kwa sababu hawa wote tuko sawa sawa. Kwa hiyo ninawashukuru sana wenye viti wenzangu. Hili ndio jengo letu. Tutakuja kuchukulia fomu hapa, lakini mnaweza mkaamua siku hiyo mkaacha kuchukua mkasema tu Magufuli umepita, ili fedha hizi zikatumike katika shughuli nyingine za maendeleo za taifa letu. Lakini nasema kwa dhati, ninafarijika sana mimi mwenyewe kuwa Mtanzania, lakini kuwa na viongozi wenzangu wenye ujasiri na upendo wa namna hii. Tanzania tunatakiwa tuijenge hivi. Tanzania ya Nyerere inatakiwa iende hivi. Na mimi niwaombe sana ndugu zangu wanasiasa wenzangu, kama ambavyo imekuwa kawaida yenu katika uchaguzi huu uwe uchaguzi special. Tufanye kampeni zetu kwa upole, tufanye kampeni zetu kwa kumtanguliza Mungu, tufanye kampeni zetu kwa kujua sisi ni taifa la Tanzania, tufanye kampeni zetu kwa kujenga umoja wa taifa letu Tanzania. Tunadi sera zetu na wananchi waweze kutupima kutokana na sera zetu, wasitupime kwa ajili ya matusi tunayotukanana. Mimi ninaamini tukienda hivyo, uchaguzi huu utakuwa mzuri sana, uchaguzi huu utakuwa huru sana. Na niwahakikishie ndugu zangu viongozi wa siasa, mimi ni mwenzenu. Tunajenga nyumba moja, na nyumba hiyo tunayoijenga ni Tanzania. Nataka kuwathibitishia Nitatoa ushirikiano mzuri sana wote kwa vyama vyote, ili twende na maadili yetu kama ambavyo tulifundishwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania tunahitaji maendeleo zaidi. Tanzania tunahitaji kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ninyi mliowasilishwa kuja hapa. Nimeona kuna vyama vingi sana. Katika vyama hakuna chama kidogo. Sisi wote tuko sawa sawa. Na niviombe, kwa sababu ninaamini vyama vyote vitaendesha kampeni kiustaarabu, basi tukawe wavumilivu. Lakini ni viombe na vyombo vya kusimamia haki, ikiwepo vyombo vyetu vya dola, tuvumilie kidogo. Tusitumie nguvu mahali ambapo hapahitajiki kutumia nguvu. Lakini niwaombe na ninyi wanasiasa, msiwachokoze wale walinda amani. Msiwafanye wakatumia nguvu mahali ambapo ninyi mmetaka watumie nguvu. Kwa hiyo sisi sote, vyama vyote, na mimi na uhakika tukimtanguliza Mungu katika kampeni zetu, tutafanya kampeni nzuri. Na sasa uwanja uko huru. Mheshimiwa Jaji ameshaeleza hapa, wameshatangaza ratiba. Huu ndio wakati wa kujinadi. Huu ndio wakati wa kupiga maneno ya siasa. Baada ya hapo, yule atakayeshinda tunaanza kazi. Siasa zinabaki bungeni na kwenye halmashauri za wilaya. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni ruksa kadiri ya ratiba itakavyokuwa imetolewa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kila mmoja aende akafanye kampeni zake kwa uhuru, kwa uwazi, akahubiri vizuri. Na bahati nzuri hata Mungu ametusikia maombi yetu, kwa sababu Mungu ni mkubwa, ukimuomba anafanya. Korona imepotea, imekimbia, inakoromea mahali pengine pengine. Tumeishinda korona hii ni kwa maajabu ya Mungu. Tulimuomba Mungu siku tatu, madhehebu yote, tukamshukuru pia kwa siku tatu, lakini kila mmoja kwa wakati wake wamekuwa wakimtanguliza Mungu katika kuliweka taifa hili. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, ushindi huu wa korona kukimbia si nguvu zetu, ni nguvu za yule aliyeko juu. Amesikiliza kilio chetu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu, na ndiyo maana uchaguzi huu utafanyika kwa amani. Hapa pote tuko salama, na mimi napenda sana tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo mkubwa aliyoutoa kwa taifa letu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu. Hivyo basi napenda tena fursa hii kuwasihi sana tume kusimamia vizuri uchaguzi huu kwa kufuata katiba, sheria na taratibu za uchaguzi za nchi yetu. Aidha, narudia kwa kuvihimiza vyama vya siasa kushiriki kwenye uchaguzi huu na kujiepusha na vitendo vya vurugu. Vurugu hazijengi, vurugu zinabomoa. Na ni vyombo vya ulinzi na usalama visimamie usalama wa Watanzania. Yule atakayechokoza kwa kufanya vurugu, basi atakuwa amechokoza yeye. Lakini mimi nina imani kubwa kwamba mambo yote yataenda vizuri. Napenda pia kuwahimiza wananchi kujiandaa kushiriki kwenye uchaguzi huo, kwanza kwa kujitokeza kwenye mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa ili kusikiliza sera, lakini pia kwenye zoezi la upigaji kura. Kama nilivyosikia, kampeni za uchaguzi zitafunguliwa tarehe 26. Unless kama nimekosea tarehe. Tarehe 26 mwezi unaokuja Agosti 2020, na zitakamilika tarehe 27 Oktoba 2020.
Na uchaguzi utafanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Nafikiri itakuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku ya uchaguzi itakuwa siku ya mapumziko. Tutaitangaza rasmi. Ndugu zangu, nilishaeleza kwamba leo nimekuja hapa kwa ajili ya kufungua jengo hili zuri. Lakini nimemsikia pia kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji ukamilishaji wa jengo lenyewe. Nataka nikuthibitishie hizo zilizobaki baki, nitamweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu afuatilie. Tutawaongezea milioni 500 zinunue hivyo vifaa mnavyotaka ninyi. Lakini pia vile vifaa mlivyokuwa navyo Dar es Salaam mvibebe pia mvilete hapa. Hakuna sababu unapoanza na nyumba mpya na kitanda lazima kiwe kipya na godoro liwe jipya, mwishowe utasema na mke awe mpya. Tume ya Uchaguzi oye! Kwa hiyo vile vifaa vilivyoko Dar es Salaam na kwa vile magari yapo, mvilete vianze kutumika. Na saa nyingine mnaweza mkaleta vifaa vipya vikawa vifaa ambavyo havitawasaidia sana, kwa sababu sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi, vikawa vifaa ambavyo vitaharibu information zenu ambazo mnataka kuzitumia vizuri. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Jaji Kaijage, vile viti vyako vizuri vya kule Dar es Salaam, zile meza nzuri zilizoko kule, yale madro, zile kompyuta, yale mafaili, msiyaache huko. Muweze pia mengine ambayo mnafikiri yanaweza yakatumika vizuri, myalete hapa, muanze kufanya kazi mara moja. Na nina uhakika katika jengo hili kubwa la ghorofa 8 mtapanga maeneo angalau hata baadhi ya vyumba ambapo na sisi viongozi wa vyama mbalimbali tunaweza tukapata pia hata ka ofisi ofisi hivi, kwa sababu ni jengo la Watanzania. Tunaonaga kwa Mheshimiwa Spika wana vyumba vyumba wale wenye viti. Sasa kama kwenye ofisi ya spika kuna maeneo hata wabunge wanapoweza kukutania, ni lazima katika ratiba yenu na katika majengo yenu mtakavyoyapanga, basi pawe na facilities ambazo zitakuwa zinawasaidia viongozi wote wa vyama vyote bila kubagua, wawe na facilities hata za kufanya mambo yao katika jengo hili ambalo ni jengo muhimu kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Meja General Charles amezungumza hapa, wana madai yao ya bilioni 11 kwa ajili ya Suma Guard ambayo imekuwa ikifanya kazi nzuri sana katika nchi nzima. Nitumie hadhara hii kutoa wito kwa taasisi mbalimbali zinazotumia Suma Guard katika kulinda maeneo yao, walipe madeni yao, walipe madeni ya Suma JKT. Na nataka Waziri Mkuu, kwa sababu uko hapa na makamu wa rais, ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki mbili taasisi zote zinazodaiwa, taasisi zote zinazodaiwa, iwe ni ofisi ya mkoa, iwe ni Ikulu, iwe ni Wizara ya Fedha, iwe ni ofisi ya Spika, iwe ni ofisi ya Waziri Mkuu, iwe ni ofisi ya makamu wa rais, iwe ni kwenye vivuko, iwe wapi, ndani ya wiki mbili, siku 14, hizi bilioni 11 zilipwe JKT. Huwezi ukawa unalindwa halafu wewe hulipi gharama ya ulinzi. Ili Waziri Mkuu, fuatilia watakaoacha kulipa ndani ya wiki mbili, kwa sababu urais bado nitakuwa nao. Wewe nijulishe mahali kokote nitakapokuwa nafanya kampeni, na bahati mbaya niwe nimechoka na kampeni, wewe nijulishe taasisi gani imekataa kulipa hizi fedha. Najua Meja Jenerali, umenisikia? Hizi fedha lazima zipatikane kwa sababu hakuna cha bure. Hakuna cha bure. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili taasisi zote zinazohusika, ziwe za serikali, ziwe binafsi, lazima muhakikishe mmelipa hili deni la bilioni 11 ili kusudi na wao JKT waweze kutoa dividend. Lakini ukweli jeshi la wananchi linatupa heshima sana. Ni ukweli vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi nzuri sana. Endeleeni kufanya hivi. Lakini pia tunawashukuru hata kwa ulinzi wa usalama wa mali na usalama wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Jaji Kaijage pamoja na Tume ya Uchaguzi, viongozi wote waliopo hapa, mimi napenda kuwashukuru na kwa niaba ya wanasiasa wenzangu wote walioko hapa, wenye viti wa vyama mbalimbali, hawajanituma lakini nikisema hili nafikiri na wao wanaliunga mkono. Tunakuombea Mheshimiwa Jaji Kaijage pamoja na tume, mkafanye kazi zenu kwa kumtanguliza Mungu, na Mungu akawasimamie ili yale mtakayokwenda kuyasimamia yakatimilize kwa ukweli na kwa uwazi, ili kila chochote mtakachokitambua na kukitangaza kwa wakati huo kiwe kimezingatia maadili na katiba ya chama ya nchi yetu. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi wa vyama mbalimbali, nikushukuru tena Mheshimiwa Jaji Kaijage kwa utekelezaji wa spidi kubwa wa jengo hili. Nakumbuka siku moja umeniambia nataka uchaguzi mwaka huu ufanyike pale. Nilifikiri ni mzaha, umetimiza. Tunakupongeza wewe pamoja na viongozi wenzako wanaokusaidia. Kwa sasa, baada ya kusema haya, basi Mungu ibariki sana uchaguzi wetu mkuu wa mwaka huu. Mungu ibariki tume ya uchaguzi, na Mungu wabariki wanasiasa wote watakaoshiriki kwenye chaguzi, ili wakamtangulize Mungu na wakaendeshe kampeni zao kwa ustaarabu kwa ajili ya kuijenga Tanzania. Na Tanzania ndiyo nchi yetu pekee tunayotakiwa kuishi nayo. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kufungua hili jengo. Ninawashukuru sana, asanteni sana.